Tumetembelea haya mashamba, tumepitia sehemu tatu. Moja tumetembelea kule Machame, mashamba mawili, na moja tumetembelea hapa Kibosho. Kwa ujumla tumevutiwa sana na uwekezaji uliopo, hasa lile shamba lenye migomba na makademia ambayo tunaona kilimo cha kibiashara cha ndizi pamoja na makademia. Tumekuja hapa tumeona shamba la kuzalisha maua na inachukua zaidi vikonyo inapeleka Ulaya na kuuza vikonyo hivyo. Ile shamba la kwanza kabisa tuliona sehemu ambapo watu wanazalisha aina fulani ya kunde, alafu wanazisindika, zinaweza zikakaa kwenye chupa miaka 3, zinauzwa Ulaya. Kwa biashara inakwenda. Tumefurahi kwamba kuna uwekezaji huu na ni uwekezaji mkubwa. Kwa hao wawekezaji wote hawana changamoto ya soko. Kwa mfano huyu mwekezaji hapa anasema shida yake bado uzalishaji lazima uongezeke zaidi. Kwa hiyo ameingia hata mikataba na baadhi ya wakulima wamsaidie kuzalisha kwa sababu soko ni kubwa sana. Changamoto moja huyu mwekezaji hapa aliyosema, alikuwa anasema kwamba kuna hapa kwanza wanazungumza na chama cha ushirika hapa kuongezewa mkataba wa kukaa hapa kwa sababu imebaki miaka 12 wamalize mkataba wao. Nimeongea na kiongozi wa chama cha ushirika, nimewambia shamba ni lao, wanaweza wakafanya mazungumzo kwa kushauriana na serikali na kuhakikisha kwamba wanamshirikisha mwanasheria mkuu wa serikali kwa maslahi ya wanachama wao. Wana uwezo wa kuamua kulichukua ama kuongeza muda, lakini hilo wajue kwamba ni liko chini ya dhamana yao. Lazima washirikishe wanachama wao wote ambao nimeambiwa ni takribani 2000 na wahakikishe kweli ni kwa maslahi ya wanachama wenyewe walioko hapa. Lakini kuna uwezekano wa kutumia fursa hiyo kuangalia uwezekano wa kuboresha kilimo cha ndizi katika kata hizi mbili ili kuhakikisha kwamba kweli ndizi inalimwa kibiashara na kuuzwa. Kwa sababu yule mwekezaji pale Machame amesema yeye tayari anafikiria kuanza kuuza ndizi Middle East, kwenye nchi za Kiarabu. Sisi tungependa tuone wakulima wadogo wadogo na wenyewe wanaingia katika mfumo huo ili na wenyewe wanufaike na soko hilo. Kwa kweli tumefurahi sana na tulichokiona. Sasa sisi kwa upande wetu kama serikali tunawahakikishia wawekezaji kwamba serikali itaendelea kulinda maslahi yao na wenyewe waendelee kulinda maslahi ya nchi yetu kama kawaida, wanufaike na nchi inufaike katika biashara wanayoifanya. Na yale mazuri ambayo wanayaona hapa na wameniambia mazuri, na wayatangaze vile vile. Vile vile tunataka tuhakikishe kwamba kilimo cha ndizi nacho kinakuwa ni kilimo cha biashara. Kweli tunazungumza kuhusu maparachichi na ni jambo zuri, tunazungumza makademia ni jambo zuri, tunazungumza korosho ni jambo zuri, tunazungumza mazao mengi sana. Lakini mazao ya chakula ndio mazao ya kimkakati ya kikweli kweli. Kwa sababu cha kwanza lazima nchi iwe na uhakika wa chakula. Kwa hiyo kitu kama mahindi, maharage, viazi, ndizi, mhogo, haya ni mazao muhimu sana kwa sababu tukishajitosheleza kwenye hayo tunaweza tukafanya mambo mengine chungu mzima. Kama ninavyosema siku zote, tuna fursa ya karibia kila zao hapa nchini. Kwa kila zao inabidi tuliwekee msukumo wa namna yake kwa serikali kuweka mkakati. Na mimi nasema tena, kauli mbiu haitupeleki popote. Kinachotusaidia ni mikakati. Tukisema lima alizeti, hatusemi kama kauli mbiu. Tumeweka mkakati wa kuhakikisha kwamba watu watalima alizeti kwa kuondoa vile vikwazo. Kwa hiyo tutakaposema ndizi na yenyewe migomba hii hatutaisema kama kauli mbiu, lakini kuweka mkakati wa namna ya kuondoa vile vikwazo ambavyo vinachelewesha uendelezaji wa hili zao la ndizi.
Kuwa mwenyekiti wa kamati ya kilimo, mifugo na maji, tatizo lililopo ni kuwa inaonekana kuwa viwanda vyetu hatujaanza kutengeneza hizo chupa, ambayo hilo ni tatizo kubwa, sio nzuri. Kwa hiyo kama kamati tutakwenda nalo, na tayari tulikuwa, bahati nzuri tulikuwa na waziri, na tutaongea na waziri wa uwekezaji tuone kuwa hii tatizo hasa la vifungashio, kwa nini vingine visiweze kutengenezwa hapa na viwe vinatengenezwa huko nje tu. Kwa hiyo hilo lilikuwa pale pale, lakini la sivyo bado anafanya kazi nzuri.
Mi ni shukuru sana hii kampuni ambayo iko jimboni kwangu inaitwa Vaso Agro Ventures ambayo iko jimboni kwangu na inaajiri vijana wengi sana. Kuna vijana zaidi ya 1000 na ambao wameajiriwa kwenye hii kampuni. Naishukuru sana hii kampuni na nawaomba watu wa nyumbani hapa tumwezeshe huyu mwekezaji, tusifanye mazingira yake ya kuwekeza yawe magumu sana. Tutumie hii fursa kuajiri vijana wetu na tujifunze vitu vinavyofanyika hapa. Kwa mfano, naona na mpango wa kuzalisha miche ya ndizi, tupate miche ambayo najua itakwenda kutusaidia kule kuzalisha chakula cha kutosha kabisa. Na niwaombe pia wananchi Wasaidie kutunza mazingira kwenye maeneo ya mitoni ili yale maji ambayo yanapita kule mitoni yasiharibike. Rai yangu tuwakaribishe hao wawekezaji, wakija tujue tutapata nini na wao tunajua watakachopata. Watu wawekeze ili tuweze kuinua uchumi wa wananchi wetu. Kwa hiyo tusiwakimbie wawekezaji, ni watu wazuri, manake pesa ambazo wangekuja kuwekeza hapa sisi hatutakuwa nazo. Kwa hiyo kama atakuja kuwekeza kitu ambacho kitakuwa na manufaa kwetu, na zile pesa ambazo wanatoa kwenye kusaidia jamii kama zikitoka zikitumika vizuri, na hakika tutafika mahali, tutakuwa tumefika mahali.
Mimi naitwa Jacqueline Mkindi na ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la TAHA ambalo tunashughulikia maendeleo ya sekta ya horticulture nchini. Kwanza kabisa nianze kwa kushukuru sana bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana katika wiki hii tumetembelewa sisi kama wadau wa horticulture na kamati mbili za bunge. Tumetembelewa na kamati ya fedha, kamati ya budget ya bunge, lakini leo kama tunavyoona hapa tupo pia na kamati ya kilimo, maji na mifugo. Na sisi kama sekta ambayo inakuwa kwa kasi sana, sekta ya kilimo, tumefarijika sana. Na niwaambie tu wawekezaji ama wadau walio katika mnyororo ya thamani ya sekta ya horticulture kwamba sasa sisi tuna imani kubwa kabisa kwamba hata zile changamoto ambazo zilikuwa bado hazijatatuliwa, hata zile kero ambazo zilikuwa bado tunakutana nazo kwenye sekta hii, ni wajengee tu imani wawekezaji kwamba sasa tunaelekea kuzuri kabisa, kwa sababu kwa kweli wabunge hawa pamoja na mheshimiwa waziri wetu wa kilimo ambaye pia tupo naye amejumuika na sisi leo, wametuhakikishia kabisa na tumeongea nao kwa kina. Na unajua tunapoongelea kutatua changamoto tunaongelea pia kutoa mafunzo. Kwa hiyo wabunge hawa, waheshimiwa wabunge hawa pia mheshimiwa waziri wetu wa kilimo wametembelea miradi mbalimbali ya uwekezaji kwenye sekta hii. Wamejionea wawekezaji wanavyofanya mambo makubwa na wametoa ahadi ya kwamba hata baadhi ya zile kero, kwa mfano eneo la masoko, upatikanaji wa masoko, ama kuhakikisha kwamba tuna mifumo sahihi ya kuuza mazao yetu ya horticulture. Serikali kwa kupitia bunge letu pia wametuhakikisha kwamba wataenda kukaa chini na serikali wabunge hawa na kuongea na kuhakikisha kwamba tunatatua hizo kero. Lakini eneo lingine ambalo kwa kweli tumeliongelea kwa mapana na marefu ni eneo la usafirishaji. Tumewaelewesha kamati ya bunge ya kilimo, lakini vile vile na ile kamati ya bajeti na mheshimiwa waziri wetu kero ambazo bado tunakutana nazo tunaposafirisha mazao yetu ya horticulture ambayo ni mazao ya muda mfupi kwenda kwenye masoko yetu makubwa ambayo mengi yako Ulaya. Kwa hiyo bado tunatumia sana bandari za wenzetu, bado tunatumia sana viwanja vya ndege vya wenzetu. Sasa tumejaribu kuwaeleza kwamba ni kwa nini tunapita huko tunakopita na ni nini kifanyike ili kuboresha hali kwenye bandari yetu kwa mfano ya Dar es Salaam ama viwanja vyetu vya ndege viko ndani ya nchi, ili sasa tuweze kunyanyulia au kusafirishia mizigo yetu kwa kupitia viwanja vyetu vya ndani ama bandari yetu ya ndani.